Mana boss, mana leader, nilisema sitakuwa naongelea wasanii, lakini this time I think I will do this video. And najua watu wenye mnapenda Sabato sasa mtaanza kuniongelelea kusema mimi pia nimeanza kuchambua wasanii na kuongelelea vibaya. Siwezi ongelea Willy Paul vibaya, but I have something that I have to talk about because remember we are fighting for the industry of Kenya and because we cannot get to these artists tunawaongelesha. Willy Paul, wale watu wenye walikuwa wamechukua VVIP walikasirika sana. And I'm doing this video because I have three, sorry, four friends wenye walichukua VVIP. Na mmoja wao my friends ni msichana mmoja mimi napenda sana pale. Na nimekuwa nikimkatia, nikamdanganya tuende Valentine's pale, nini mzuri kwa Willy Paul. Mana boss, mana leader, nikaenda huko. Mimi nilikuwa najua inafanyika KICC, mambo ikabadilika, tukatoka huko tukaenda wapi? Tukaenda kwenye tulienda, star sema ni wapi. But ilikuwa mbaya sana because mimi sikuwa nifanye hii video. But the woman ameniambia, mana boss, mana leader, you are fighting for the industry. What is this? Tulichukua 20,000 times 4 majamaa, hiyo ni 80K. Hiyo ningepewa hata ningebuy kamera nilikuwa nafanya video za wasanii kwa street. Watu wenye walikuwa VVIP walikasirika because pale uliwapeleka mambo ilifanyika vibaya sana. Watu wa regular wakakuja hapo, kila mtu. Imagine 20,000 ulilipa, si hata mtu angelipa tu ticket, sijui ilikuwa ni 3,000 or something. Somewhere hapo. So Willy Paul, mi naomba tafadhali, hii ni yangu tu, omba msamaha watu wote wenye walikuwa wamelipia VVIP because a lot of people are talking badly about that and it's so sad when I hear an artist mwenye napenda anachambuliwa kwa streets, and by the end of the day me experienced it, but I have no problem with you. I understand what happened. Sitaki kuingia in details of what transpired ndio event ikuwe huko, hiyo sitaongelelea sana, but I feel like Willy Paul, you need to apologize to the people wenye walilipia VVIP. Wacha nikuje karibu na kamera ndio maybe unione vizuri na unisikie vizuri. VVIP wenye walikuwa VVIP, poleni sana on behalf of everyone who paid for that ticket. We love your Street Vybez TV events. Tutaanza kuja kuzicreate. We are having boys wanakuja, they are very talented. People like Jomo Nava, Kapao, It's Deco. Those are some of the names tutakuwa tunazisikia hii mwaka. So by the end of the day, Willy Paul, omba tu msamaha. Hii nayo nitasimama na Sabato, but by the end of the day nasema tuchambue streets in a better way. I'm out.